Toka Dar es Salaam mpaka mtaa wa viwanda hapa Shinyanga, unajisikiaje kuletewa gari kutoka PMBet mpaka hapa nyumbani?
Nimeamini na kweli kwa sababu gari hii hapa ninaiona. Kwa hiyo kinachoonekana mtandaoni sio ni uongo, ni kweli kabisa, watu tucheze.
Mchezo gani pendwa sasa katika tovuti ya PMBet ambao umekupa huenda ushindi huu wa Toyota Harrier?
Na nacheza sana Aviator.
Wewe pia unaweza kuwa mshindi kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMBet. Tovuti ni pmbet.co.tz.
Ni muda mwingine tena tunakutana kama ambavyo nilikujuza hapa kwamba inapofika mida fulani hivi huwa tunakutana kwa ajili ya kuzungumza michezo. Najua muda umeenda, lakini lazima tupiane updates kwa sababu tunafahamu tutakuwa wapweke kwa sababu timu zetu zimesafiri. Simba wamesafiri Eswatini, lakini pia Yanga amesafiri kule Malawi. Singida Black Stars yo kesho anaelekea zake Burundi. Azam amesafiri kwa hapo Unguja Zanzibar. Kwa ni heka heka kweli kweli, burudani ya kutosha, na lazima tupeane taarifa jadidi kweli kweli za kimichezo. Na moja stori kubwa ni wekundu wa Msimbazi Simba ambao hivi sasa anavyozungumza nawe dakika chache zilizopita wamekwisha wasili Eswatini mara baada ya kutua pale OR Tambo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa pale Afrika Kusini Johannesburg, wao wanasema Joburg, na kisha wakachukua ndege nyingine hadi Eswatini ambako wamewafuata Nsingizini Hotspurs. Yes, hao ni wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamewasili salama salmini, na shughuli imebaki moja siku ya Jumapili kwenda kukiwasha na Nsingizini Hotspurs. Mechi inapigwa saa 10 za jioni Jumapili saa za Afrika Mashariki, na kesho watafanya mazoezi yao na kesho kutwa pia watafanya mazoezi yao ya mwisho. Kwa hiyo mnyama wala wanapata siku mbili za kujiandaa na mechi hiyo ya kibabe kweli kweli. Na kwangu mimi naweza nikasema ni jambo zuri. Taarifa nilizopokea kutoka kwa Ahmed Ally, semaji la Simba, ni kwamba hakuna mchezaji yote mwenye changamoto yoyote tangu ameanza safari hadi amefika South Africa. Wachezaji wana morali ya hali ya juu sana, na kilichonivutia zaidi mara baada ya kufika pale South Africa, wachezaji wa Simba Neo Maema pamoja na mwenzake Rushine De Reuck walionekana wakicheza mapiano. Wamesafiri na mziki wao wakicheza mapiano pale, inaonyesha shangwe liko la hali ya juu sana, na inawezekana tabasamu kwa sasa ndani ya Simba limerejea kwa kiwango kikubwa sana. Wachezaji wana upendo wa hali ya juu sana. Ni ishara gani? Ni ishara nzuri kwamba huenda wakaenda kufanya vizuri sana katika mechi yao dhidi ya Nsingizini Hotspurs. Yes, sasa mara baada ya Simba kuwasili, nimepewa taarifa kwamba mashabiki wengi wanatokea pale Johannesburg, South Africa, wanatokea kule Durban, South Africa, lakini pia wanatokea Pretoria, wanatokea maeneo mbalimbali, Soweto, Port Elizabeth, wote wanaenda kwa sapoti Simba. Lakini pale pale Eswatini nimeambiwa kuna mashabiki wengi sana wa Simba. Kwa hiyo Simba inawezekana nusu ya uwanja wakawa na mashabiki wa kutosha, kwa maana wataenda kuchagiza na kuanikiza kweli kweli mechi hiyo ya kukata na shoka siku ya Jumapili. Kwa hiyo kwa upande wa Simba haina pressure sana, na kwangu nachomshauri kocha wa Simba kwa sasa au meneja mkuu wa Simba bwana Dimitar Pantev, kwa sasa lile pira lake zuri ambalo tuliliona akiwa na Gaborone United, sasa hivi hata asipolicheza anapaswa kuhakikisha anapata matokeo na kuivusha Simba katika hatua makundi. Pira zuri, pira tamu, pira tatu, pira la kumwagika, anaweza akaliingiza taratibu taratibu, lakini kwa sasa anapaswa kuzingatia kupata matokeo kuliko kuifisha Simba ambayo tumezoea kuiona katika hatua ya robo finali, nusu finali, finali. Yes, sio anaishia hatua makundi. Akawakumbusha ile ya Yudi Songo akina Loim Miquissone walichokifanya, ile akina Jwaneng Galaxy walichokifanya. Kwa hiyo naamini Simba ana nafasi kubwa sana kufanya vizuri. Kwa historia fupi sana, kuna watu wanaweza kawa wananiuliza hapa, vipi bwana Eswatini, hiyo timu ambayo inaitwa Nsingizini Hotspurs, kwa uchache sana kuna watu wanataka kuifahamu, na nikasema kabisa kwamba wakati Simba amefika kule nitakuwa na wadodosa dodosa kuambia namna ambavyo timu hii ya Nsingizini Hotspurs ina ubora namna gani na Simba wanapaswa kuwa makini namna gani, wanapaswa kutokuichukulia poa namna gani. Basi nikasema nikirudi mida hii nitakuja kuwajuza wafahamu Nsingizini Hotspurs ni timu ya namna gani. Kwanza nataka mfahamu kwamba Simba hakutana na mechi nyepesi, anakutana na mechi ngumu sana. Kwa sababu Nsingizini Hotspurs ni timu ambayo ni ya kizazi kipya, imezaliwa mwaka 2023, hapo majuzi tu, miaka miwili nyuma. Timu imezaliwa kwamba 2023, wakati Simba ana miaka mingi kweli kweli, akiwa amezaliwa 1936. Kwa hiyo utaona Simba ni mkongwe, amemzaa mara ngapi Nsingizini Hotspurs. So Nsingizini ni timu mpya kwenye ligi ya pale Eswatini, lakini jamaa mfano usajili mkubwa sana na wamewekeza kweli kweli, fanya investment ya hali ya juu sana, na mara baada ya kupanda ligi kuu 2023 hao jamaa Ubingwa wa kwanza wameuchukua msimu jana, ndo akichukua ubingwa wa ligi ya pale Eswatini, na wakionekana wanatisha kweli kweli kwa sasa, kwa sababu mara baada ya kuchukua ubingwa huo tumeona msimu huu wameanza vizuri pia michuano ya ligi ya mabingwa, kwa sababu ndo walivyochukua ubingwa wao, sasa ndo wawakilishi wa Eswatini katika michuano ya kimataifa, kwa maana ligi ya mabingwa barani Afrika. Na nikwambie tu hawa jamaa hawajaanza vibaya, kwa sababu waliwatoa Simba Bora. Mara baada ya kuwatoa wao sasa wanakutana na Simba Sports Club. Imagine wamewatoa Simba Bora, sasa wanakutana na Simba Sports Club. Kwa hiyo sio timu ya kubeza hata kidogo. Kuna watu wananiambia kwamba hebu tuambie Nsingizini Hotspurs kama ilizaliwa 2023 na wakachukua ubingwa msimu jana na moja kwa moja wakafika na kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, unaiona ni timu ya namna gani? Ni timu bora kwa sababu kama imepanda 2023 na wanachukua ubingwa msimu jana, msimu wa 24-25, means kwamba hawa jamaa walijipanga sana. Yaani siku zote walikuwa wanajitafuta ili wakipanda kwenye ligi waje waanze kuonyesha ubora wao, waanze kudisplay ubora wao. Ndicho ambacho wamekifanya. Sasa lazima tukubali Simba anakutana na Kigingi, mechi ngumu kwa sababu anakutana na timu ambayo imejitafuta na ikajipata, imejitafuta kwa muda mrefu na hatimaye ikajipata. Sasa wameshiriki kwa mara ya kwanza ligi ya mabingwa ndio msimu huu wakutana na Simba. Na kizuri tu ambacho napaswa kuwakumbusha Simba ni kwamba wasichukulie poa hii mechi, wanapaswa kuimaliza mapema wakaonyesha ukubwa wao. Simba nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika, na msimu jana walifika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya RS Berkane. Kwa hiyo Simba wanaogopwa, yani jina tu la Simba linaogopwa sababu ya profile ambayo wameiseti pale, na hicho ndicho ambacho kinawafanya pengine Nsingizini waingiwe na hofu, lakini ni timu ambayo inaweza ikajilipua kama ambavyo walifanya kina Stellenbosch. Fahamu ya kwamba Stellenbosch ulikuwa ni msimu wake wa kwanza kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika msimu jana kutokea pale South Africa bondeni kwa Madiba, lakini uliwaona jamaa alifika hadi hatua ya nusu fainali na Simba alimtoa kwa mbinde sana, tena akimfunga bao pale Unguja Zanzibar, bao la papatu papatu, lakini jamaa akakaza katika dimba la Moses Mabhida pale bondeni pale Afrika Kusini, pale Durban South Africa, nilikuwepo pale. Sasa utaona Simba amepitia kipindi gani kigumu sana, wakati wao wakiwa wame struggle, wamefika pazuri, wafika robo finali nyingi, jamaa wameishia hatua nusu finali tena kwa mbinde sana hawa jamaa Stellenbosch. Lakini unakumbuka Simba alipambana dhidi ya wale jamaa walikuwa wanaitwa Ayudi Songo, wakatolewa tena katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Unakumbuka wanashindwa kabisa kufurukuta kina Louis Miquissone, Simba anasawazisha Erasto Nyoni, lakini bado haikufua dafu. Ile mechi mnyama anatolewa na UD Songo, watu walilia sana. Simba anatolewa na Jwaneng Galaxy, watu wanakumbuka sana hivyo vitu. Kwa hiyo niwaambie tu, timu yoyote ambayo imefanikiwa kuchukua ubingwa kwenye taifa lake na ikafanikiwa kufika kushiriki michuano ya kimataifa au michuano ya CAF sio timu ya kuichukulia poa hata kidogo. So Nsingizini Hotspur sio timu ya kuichukulia poa kwa sababu wameonekana kwamba ni timu ambayo wanacheza kitimu sana. Wachezaji wanacheza kitimu sana, wana chemistry sana, na haitegemei mshambuliaji mmoja au mchezaji mmoja kufunga idadi kubwa ya magoli. Yani wao wanafunga randomly, yani kila mmoja anaweza akafunga magoli, winga, midfield, lakini pia forward anaweza akafunga magoli. Hakuna yule anayetegemewa 100% kwamba bwana huyu ndo afunge, sijui ndo alishwe afunge, kama ambavyo tumeona kwenye ligi zetu kwamba bwana lazima Mzize afunge, sijui Ahoua afunge, sijui Soa afunge. No, wale jamaa kila mmoja anatakiwa kufunga pale, ndivyo ambavyo huwa wanafanya. Sasa nikwambie tu hawa jamaa walichofanikiwa katika msimu jana, mechi 14 walizocheza wamefunga jumla goli 44. Mechi 14 walizocheza wamefunga goli 44, na moja star wao ambaye anazungumzwa kabisa sasa hivi, namba 10 wao ambaye ndo top superstar wa timu ya Nsingizini Hotspurs na pale Eswatini, jamaa anaitwa Sibulile Mafuso. Sibulile Mafuso, huyu jamaa amefunga goli 6 na assist 4, amehusika kwenye goli 10, na yeye akiwa ndo mpishi na ndo mchezaji ambaye katikati ya uwanja anatawala sana, piga pasi nyingi sana, piga vienga vingi, vidari vingi sana, ana nishati ya kutosha, ananyumbulika sana, na anaitwa Sibulile Mafuso. Ni mmoja wa wachezaji ambao ndio wanatazamwa kwamba ni masuperstar na ndio wachezaji wa kuchungwa pia katika michuano. Hata Simba Bora, namna ambavyo walifungwa, namna ambavyo walitolewa, Sibulile Mafuso alionekana kwenye ubora mkubwa sana. Hata mimi nilipata nafasi ya kuwashuhudia pia kwenye ile mechi dhidi ya Simba Bora, walionyesha ubora mkubwa sana. Sasa Sibulile Mafuso ni mmoja wa wachezaji wa kuwachunga kweli kweli, kwa sababu ana uwezo wa kupenya kwenye eneo la kiungo la Simba, akapiga pasi zikafika na ikawa hatari sana. So lazima umakini unahitajika kwa hali ya juu sana. Lakini ukimwacha huyo, kuna jamaa mmoja ambaye ndio striker wao anaitwa Simbulo Similane. Bana Simbulo Similane, huyu jamaa ndio teka lao la magoli, kwa maana ndio mshambuliaji wao. Kwa upande wa Simba ni kama Jonathan Sowah. Kwa hiyo Simbulo Similane jamaa amefunga goli 8 akiwa na assist 3. Amehusika kwenye goli 11. Can you imagine?
Yule wa kwanza Sibilile Mafuso amefunga 6 akatoa assist 4. Amehusika kwenye goli 10. Huyu bwana Tekalao ambaye ndio striker wao, Simbulo Similane, yeye bwana amefunga goli 8 na assist 3, kwa hiyo amehusika kwenye goli 11. Kwa hiyo utaona jamaa hawaachani achani, hawaachani achani kabisa. Wana uwezo mkubwa sana, kila mmoja anafunga, kila mmoja ana uwezo wa kupeleka mipira kambani. Mwingine ni wa kutazamwa na wa kuchungwa kwenye hiyo mechi, ukiachana na Sibulile Mafuso ambaye nimekutajia hapo, ni moja ya viungo hatari wapishi kweli kweli, wana ubonda mwingi, na huyo striker wao niliokutajia Simbulo Similane. Basi bwana, kuna jamaa mmoja anaitwa Neliswa Dlamini. Dlamini, kama unakumbuka, kuna jamaa mmoja aliwahi kucheza soka la kulipwa pale Ulaya, ligi ya England, alikuwa anaitwa Dlamini. Lakini huyu jamaa anaitwa Neliswa Dlamini. Neliswa Dlamini yeye amefunga goli 5 na assist 4, kwa amehusika kwenye goli 9. Sibulo, jamaa wa kwanza yule jamaa ambaye alikuwa anaitwa Sibulile Mafuso amehusika kwenye goli 10, alafu Tekalao Simbulo Similane amehusika kwenye goli 11, alafu Neliswa Dlamini yeye amehusika kwenye goli 9. Unaona bana? Kwa hiyo hawa jamaa kila wanaachana wa goli moja moja. Wa kwanza ana goli 11 Tekalao lile, alafu midfield kiungo Kisheti ambaye anapiga sana mapande, yeye amehusika goli 10, alafu huyu jamaa naye ni kiungo chuma kabisa Neliswa Dlamini yeye amehusika goli 9. Kwa hiyo wameachana kwa goli moja moja. Imagine timu ya namna gani? So mechi 14 goli 44 na kila mmoja ameweza kufunga kwenye timu hiyo. Kwa maana kila mechi kuna uhakika wa mchezaji mmoja, wawili au watatu wanaweza kufunga kwenye hiyo mechi. So ni mechi ambayo ni ya kimkakati. Kocha wa Simba Selemani Matola akiwa na mwamba meneja wa timu hiyo ambaye sasa hivi ndio mwamba mtaalamu Dimitar Pantev na Simeonov Baiko anapaswa kufanya kazi yake vizuri. Kocha makipa anapaswa kufanya kazi yake vizuri kabisa kabisa. Vutomir Vutov najua wa Bulgaria hawa wanaweza wakaenda kufanya kazi yao vizuri na wakafanikisha hilo. Kwa hiyo Simba wanapaswa kuwatazama hawa jamaa kwa jicho la tatu, wasichukulie poa poa kwa sababu wanacheza kitimu kama ambavyo walitikiswa na wale jamaa Gaborone United, basi wanaweza wakatikiswa pia hata na hawa wamba kabisa wa kutokea Eswatini wa kuitwa Nsingizini Hotspur. Kwa hiyo wasijipe matumaini kama ambavyo tunaweza kuona, ingawa kwenye makaratasi Simba anaonekana ndio giant first team, alafu wa jamaa ni kama underdog, lakini sasa wasiende kwa mazoea kwamba wana tunaenda ki underdog, tunaenda tu kuwafunga, tunaenda kuwagusagusa. Waende pale wakapambane, wakatengeneze nafasi, kila nafasi wakatumie iwe goli. Waache ubinafsi, ile tabia ya ubinafsi kina Jancha leo sijui kina nani, waache ubinafsi kina Elie Mpanzu Kibisawala. Unapopata nafasi ndio wenzako wafunge. Unaona unaweza kufunga, funga wewe, lakini hakuna kupoteza mipira. Wanapaswa kwenda kuishinda mechi ugenini, alafu waje maliza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ukiniuliza kati ya Simba na Nsingizini Hotspurs, pamoja na takwimu zote na namba za wachezaji, nalo nampa nafasi kubwa, nampa nafasi kubwa Simba kwa sababu ya ukomavu alionao. Tayari amesha set standard yake, najua anaweza akaenda kupambana na akafuzu hatua ya makundi. Akishindwa itakuwa ni aibu sana kwa Simba kwa sababu watakuwa wamepiga hatua mbaya sana, wameporomoka kutoka kufika fainali hadi kwenda chini huko, inakuwa haiko sawa, inakuwa haijakaa vizuri kabisa. Kesho nitaendelea kuwajuza kile ambacho kinaendelea. Yanga wako kule tayari, nimeona wameshaanza mazoezi yao, na kesho pia watafanya mazoezi yao, Jumamosi wanacheza, sio? Yote haya utakuja kuyasikia hapa ndani ya Mfalme wa Soka Friji Bovu, nikiwa hapa kuendelea kupatia kile kinachoendelea. Awamu hii nimeamua nisisafiri ili niweze kuziangalia mechi zote na kuweza kuzichambua na kuzichakata kwa uzuri. Msimu huu nitaenda kwenye hatua makundi, nitachagua niende wapi, niende wapi. Timu ziko nyingi, timu ziko nne, sio tu Simba Simba Simba. No, kuna wakati inabidi niangalie niende naye sehemu gani. Asante.
Kutoka Dar es Salaam mpaka mtaa wa viwanda hapa Shinyanga, unajisikiaje kuletewa gari kutoka PMBet mpaka hapa nyumbani?
Nimeamini na kweli kwa sababu gari hii hapa ninaiona. Kwa hiyo kinachoonekana mtandaoni sio ni uongo, ni kweli kabisa, watu tucheze.
Mchezo gani pendwa sasa katika tovuti ya PMBet ambao umekupa huenda ushindi huu wa Toyota Harrier?
Na nacheza sana Viator.
Wewe pia unaweza kuwa mshindi kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMBet. Tovuti ni pmbet.co.tz.